Kufanya nini? Kwenda kufanya matumizi ya mafunzo haya. Na kwa hilo nipende tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu ninyi ambao mmefanikiwa kuja. Kuna wengine wamekuja wao kama wao, lakini kuna wengine wametumwa kuwakilisha. Nataka niwaambie, hakuna kitu kizuri kama kuwakilisha, lakini ili uzuri wake uwepo na aliyekutuma aweze kuona thamani yako uliyetumwa kuwakilisha, ni lazima utege sikio mwanzo mwisho wa mafunzo, ili ukienda kule pamoja na mengine unayoyafahamu wewe uende kufikisha vizuri ambacho umekipeleka. Vinginevyo usipokuwa makini, thamani ya wewe kutumwa itakuwa haipo.
Lakini bidhaa hizi zinatakiwa ziwe marafiki kwenye mazingira, wakati huo huo pia zinatakiwa zikuze uchumi wa mtu binafsi, uchumi wa eneo husika, hata kwa nchi kiujumla. Kwa hiyo tuko hapa Katavi kama ambavyo tumetangaza kwa wale ambao wamealikwa kwa lengo la kwamba waje tuwape elimu katika vitu mbalimbali. Jambo la kwanza, waweze kujifunza kanuni bora za malighafi ili upate mchele mzuri. Maana yake kanuni bora zile za kilimo cha mpunga zikoje? Na baada ya hapo tumejipanga kwa ajili ya kuwafundisha, je, usindikaji kwa mujibu wa kanuni ni upi? Na hatimaye kuzingatia zile kanuni za usafi katika kiwanda. Na baada ya hapo tutawapa picha nzuri ya soko la Afrika Mashariki lilivyo, si tu kwa mchele, lakini pia kwa bidhaa zingine zote. Kama mnavyojua soko la Afrika Mashariki sasa.
Mafunzo haya natarajia kwamba uzalishaji wangu utaboreka na bila shaka utaimarika, alafu na utunzaji wangu wa mazao yangu utakuwa mzuri. Uuzaji nao utakuwa mzuri kwa sababu kama hivi tulivyojifunza hapa ni kwamba nikizalisha kulingana na mafunzo ya hapa, ina maana mazao yatakayotoka kwangu yatakubalika katika nchi zote za Afrika Mashariki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitakuwa na soko zuri tu.
TBS, lakini nashukuru nimefika hapa, tunaendelea kujifunza, najua nitapata mambo mengi ambayo ya kujua TBS tunaifanyaje, na pia kwa sababu mimi nalima na pia nasindika, nilikuwa nakosa katika uuzaji wangu wa biashara ni kwa sababu sina TBS ambayo inaweza ikanifikisha mbali.
Sawa, labda.
Kwa hiyo mazao yangu ambayo niliyokuwa nayauza yalikuwa.